Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama ameuagiza uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa kutenga muda wa kusikiliza changamoto za watumishi wao ili kuongeza ufanisi zaidi katika kazi na kwamba wahakikishe wanatenda haki ikiwemo kwenye upandishaji wa vyeo kwa watumishi na utoaji wa adhabu pale mtumishi anapokosea anapaswa kuadhibiwa kwa haki. Waziri Mhagama amesisitiza hayo Septemba 13, 2024 katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma wakati akizindua huduma mbalimbali zitakazoanza kutolewa hospitalini hapo ikiwemo kituo cha huduma kwa wateja, magari yanayotembea kutoa huduma za upasuaji yenye uwezo wa kuchuja maji machafu na kuwa masafi kufaa kutolea huduma, pia huduma za upasuaji wa kitaalamu zaidi, majengo ya dharura na nyinginezo. Amesisitiza kuwa watumishi wanapaswa kulelewa, kujitambua na kukuzwa, kujiamini, kuacha maovu na kufuata maadili.
Ninawapongeza. Ninajua sisi kama serikali kupitia wizara, sisi tuna miongozo ya kitaifa, lakini miongozo yetu inatakiwa itafsiriwe pia na nyie kwenye maeneo yenu ya kazi. Sasa ukiona watu wanajipanga kutoa huduma bora, lakini wakishirikishana, wakaweka SOP zao, wakaweka hiyo mikataba ya utoaji wa huduma bora kwa wateja, mimi nawapongeza sana. Niombe tu kwa watumishi kama alivyosema mkurugenzi, kwa sababu mambo haya tumeandaa wenyewe, ni commitment yetu, tumeamua kuyafanya. Ninaomba tukayazingatie, tukayasimamie vizuri, tuyazingatie vizuri. Ni heshima kubwa kwa hospitali yetu, kituo chetu cha kutolea huduma za afya, kama tutakuwa tumetekeleza haya mambo yote kwa ufanisi huo unaotakikana, pamoja na uendeshaji wa huduma zote ambazo ziko hapa. Na tunajua hospitali yetu na mpango wa kupanuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuongozwe na hiyo miongozo tuweze kufanikiwa na kwa kweli tuweze kuwa tumesogea mbele kimalengo. Kuna kila sababu, kwa mfano masuala yao ya haki na stahiki zao, kama ni malimbikizo ya mishahara yao, posho zao, kwa sababu kadiri tunavyofanya vizuri kwenye kituo cha kufanyia kazi, ni lazima tujue iko mikono iliyosababisha hayo mambo yatokee. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kutafuta nafasi ya kukutana na watumishi, kuzungumza nao, kujua nini wanachofikiri, lakini kama wana changamoto tupate nafasi ya kusikiliza, kuzimaliza changamoto hizo mapema. Mfano, kuna masuala ya upandaji wa vyeo. Tungependa upandaji wa vyeo uwe wa haki, uzingatie utendaji kazi na miongozo ya serikali na miongozo mliojiwekea wenyewe. Mfano mwingine, masuala ya nidhamu. Anapoadhibiwa mtumishi aadhibiwe kwa haki. Lakini pia tukiweza tuchukue jukumu la ulezi. Kumsomesha mtumishi ni gharama kubwa sana. Kimchukua daktari, nadhani mpaka anakuwa daktari bingwa sio chini ya miaka 15. Toka anaanza shule ya msingi mpaka anakuja kuwa daktari bingwa ni muda mrefu. Kwa hiyo ukipoteza daktari huyo mmoja ama mtumishi huyo mmoja kwenye sekta, umepoteza uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali. Sitaki kuambia kwamba wasio na nidhamu, wasio na maadili wasishughulikiwe, lakini ningetamani watumishi walelewe, wajitambue, wakuzwe kujiamini na kuyaacha maovu, kufuata maadili na kuendelea kusonga mbele katika uwajibikaji. Benjamin Mkapa Hospital iwe ni kituo cha kifamilia, iwe ni kituo kinachofanya kazi kwa umoja. Lakini kwenye eneo hilo pia niwaombe sana kuandaa succession plan. Akiondoka fulani, nani anaweza? Na undergo training, tumfundishe, tufundishe watu kupanda. Mtu yoyote anayemuinua mtu na yeye atafanya nini? Atainuliwa. Tujifunze kuinuana, tujifunze kufundishana.
Tujifunze kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Kwa maeneo haya ya kazi, mtu akifanikiwa mwingine anaweza akaugua akalazwa hapo hapo kwenye hospitali anaohudumia tu kwa sababu mwenzake amefanikiwa, na yeye akaja kuwa mgonjwa hapo hapo anapotoa tiba. Hapana, tufunguliane mioyo. Tunasema sisi ni familia, kwa hiyo familia lazima iwe na umoja, tupendane, tusaidiane, tuondoleane changamoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Benjamin Mkapa Profesa Abel Makubi amesema magari hayo yaliyozinduliwa yatapelekea kuwa na kliniki tembezi ya upasuaji kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi wasiokuwa na uwezo wa kwenda hospitali kupata huduma za upasuaji katika mikoa yote nchini, na wanadhamiria kwenda kutoa huduma hizo katika nchi ya Burundi pamoja na visiwani Zanzibar.
Huu mradi wa Charity Anchored Organization yani SOTAC kutoka Uholanzi, ambapo umeuzindua pia kwa ajili ya kuwa na kliniki tembezi za magari kwa ajili ya upasuaji. Huduma ambayo tunaenda kuitoa katika hiyo kampeni ni upasuaji tu, kwa maana ya surgeries. Na hili ni tatizo kubwa katika hospitali zetu za pembezoni. Kwa hiyo lengo la hii kambi ni kwenda kuwahudumia wananchi wasiokuwa na uwezo, ambao hawana uwezo wa kuja kupata hizi huduma za upasuaji katika mikoa yetu au katika makao makuu kama Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili tunaomba kwanza tukushukuru kwa sababu unaenda kutekeleza sasa dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwasogea wananchi huduma kwa kuhakikisha kwamba haya magari yanaenda katika mikoa ambayo itakuwa rahisi kwa wananchi na ni pembeni kuzifikia hizi huduma. Mheshimiwa Waziri, tunategemea tutaenda katika mikoa hapa hapa Dodoma, lakini vile vile tumepanga kwenda Tabora, lakini vile vile Kigoma. Lakini katika kutangaza huduma zetu za kibingwa bobezi pia tuna dhamira ya kwenda nchi ya Burundi kwa kutumia magari. Lakini vile vile huduma hizi za afya pia wananchi wa wenzetu wa Zanzibar wanazihitaji. Pia tutaenda Zanzibar kwa ajili ya maana Unguja na Pemba.